Oya wanangu, ndo mdogo mdogo namaliza hivyo ugali wangu. Kaka mkubwa naye anaenda hapa, tunasipaleta hapa.
Naenda
Mazingira kama unaona. Tuko machakani yani, unajua nakwambia.
mchakani.
Uswahilini ile ile. Kwa hapa maswala kabana kabana hamna kabisa.
Hakuna ufumbaji huo.
Hamna. Okay.
Mtu wa hapa mbaya akitoka kwa Zimbabwe, kwa South.
South, lakini hapa mzee hamna yani.
Hawezi akunyosha hata kidole hapa. Hawezi hata kunyosha hata kidole. Unaweza kumtungana mpaka akachoka.
Okay.
Lakini nenda kamkute South, kamkute South uone kama atarudisha bomba, akitoa bomba arudishe nyuma.
Ah, sasa wanatia visu hatari. Audition. Hapa kama tuko bongo mwao guys, hii spinach akitoa hapo. Baada hapa bwana kamkubwa akaniambia kuna basi linaingia. Kwa hiyo naamini katika basi ndio kuna mabaharia. Na lazima kutakuwa kuna watu wanataka msaada.
Hatuwezi kukosa.
Hakuwezi kukosa.
Lazima hiyo.
Watu malize twende mwanangu. Bwana kuniambia hapa na kwenyewe kaladi wapo.
Hapa. Si hapo mtaa pili.
No. Kweli sio poa.
Na wakorofi vile vile tu kama yaani kila sehemu kala ni wale wale.
Kama kweli na wapo na wanaongea Afrikaans.
Wengine wanaongea lugha ya hapa.
Ya hapa. Mkaladi afu anaongea Kizimu.
Sasa kaliwa hapa.
Ah, kweli sio poa. Ya bwana, ndio karibia tunakimaliza tena cha msosi hapa. Ha. Yaani boss hapa mwanangu kama tuko bongo vile. Bwana, kutoka kupiga msosi tayari hapa. Ya mkubwa wapi? Tunarudi pale pale road port eh?
Marudi road port pale.
No. Ah, cheki. Bongo kama bongo vile yani.
Nakitaka barabara nzuri zipo vile vile.
Kila kitu kipo hapo.
Kila kitu kipo. Wenyewe atachoka wao. Ukitaka kama Uingereza kama Ulaya kote hapa kupo.
Kote kupo yani.
Anaona nini siku ya weekend hivi unaona watu hizi zote gari zilizopaki zote watu wamekuja kula good time huko.
Weekend watu wanakula maisha.
Watu wamekuja kula maisha yani.
So poa.
Hiyo nilikuwa niko vizuri kabisa yani. Niko poa kabisa, niko njema njema, niliwaambia njema njema kweli.
Njema njema. Sasa unajua maisha hapa bwana, kutubu kawaida.
Wenyewe walikuwa wenyewe walikuwa niona
Sema hapa mpaka mtu nani?
maisha hapa kama mgeni, kama mtu ambaye hujui channel za hapa.
Kama mgeni kutubu la kawaida.
Ukitubu hapa utaona tabu, utaona kiruerue.
Tabu yani.
Lakini kama sisi ambaye hii najua kila kitu hapa. Nikitubu dakika mbili unaona kama maduka hapo yote Wanyarwanda, yote Waswahili hapa.
Watu wana hela wanaishi.
Wote hao wanaenda Waswahili. Wanaishi. Yote hayo maduka hayo yote ya mulike tu mitaa. Yote maduka haya ni Rwanda. Ndio wanaopiga hela huko sasa hizi.
Da.
Umeona? Wana wenyewe wanatuona sisi wabongo, wanaona wabongo wajinga mmekuja kufanya nini? Wanaona wabongo sisi tumekaa lakini tunachelewa.
Yaani sisi kama tunatapatapa tunachelewa yani kwamba ile
Yao wanaona da nyinyi wabongo mbona mmekaa afu mnachelewa nyinyi hamuoni?
tunachelewa.
Kumbe sisi wenyewe tuna michezo yetu tunaijua wenyewe.
Tunaijua wenyewe. Ah, sio poa.
Hapa sababu hatuwaombi wao wala hatu nini. Ikiingia tu gari afu wao wenyewe sasa hawawezi kupata kitu chochote cha kibongo bila ya kupitia kwetu sisi.
Bila kupitia yeah.
Sasa hatujui nani mjanja sasa.
Yaani kila mtu anatampa kwake inaitwa
Sasa hapo ndo mimi mjanja wao, wajanja wao, wajanja wajanja sie, kwa sababu hamna mtu anapata kitu chochote kutoka nje bila kupita kwetu.
Sisi. Bila kupitia kwa mbongo. Ah, sio poa.
Na ngoja gari ikija utaona anavyopangana hapo, anakuja kila mmoja anataka hichi, anataka hichi, kama hujampa huyu anakukasirikia, huyu anakukasirikia.
Anakusikia hii.
Sababu hapa tunaleta mindizi mbichi mbichi vile, michele, maharage, hivyo vitu hawawezi kuwa navyo.
Wao hawana.
Kwa hiyo pale ndo
Wa tumerudi tena hapa hapa au sio?
Dialogue hiyo. Unogara unakuwana. Mwere.